Welcome to kindgomfrequencypodcast, where we are tuning in. So today tuko nao our very own. Tuko na young couples kumekuwa na changamoto nyingi kabla wokovu. Sasa hivi wamesimama. So tunataka kuwajulia tu. Being Mother's Day na ndio time yao ya kwanza kucelebrate. Kwa hatua zenye wamepiga, wameona nini katika journey yao. Itatusaidia mimi na wewe. So no further ado, acha tu invite. So karibuni. Hello. Jiintroduce tu kidogo, ujiintroduce, kuintroduce mke wako tuendelee.
Kwa majina naitwa David Kioko Mutinda. Huyu ni mpenzi wangu. Majina naye anaitwa Cynthia Kioko. Tunapendana.
Amina. So, nimepata kujua ati kabla mpatane mlikuwa mjaokoka. Ni kweli?
Yes.
Na hiyo journey ilikuwaje?
After tumepatana tulikuwa bado hatujaokoka. Safari imekuwa iko na changamoto sana. Maana mimi mwenyewe kama hujaokoka kuna zile vitu huwa unajihusisha nazo. Imekuwa kabla mimi sijaokoka nilikuwa ni mlevi. So ilikuwa ina changamoto sana wakati nakuja kwa nyumba nimenuka pombe, na yeye mke wangu huwa hakunywi, ile harufu inamdhuru. Kwa hivyo imekuwa na ile changamoto sana katika familia yetu.
Na niulize tu mke wako hapa. So, ilikuwaje hiyo wakati kwa wewe? Nakuja mtu napata nakuja amelewa kwa nyumba. Na ndoa ndo changa. Ulikuwa uonaje yani hiyo picha?
Yes, naweza sema hivi, ilikuwa naiona tu ilikuwa hard, but maana tu tunajua tu ilikuwa ni journey ambayo ni ngumu sana, lakini nikaona kama mi nampenda lazima tu nimbadilishe na tujue kama tu unajua tu unaweza enda tu kanisa uambiwe nimeokoka, nimeokoka, lakini hujaokoka.
Mzuri.
Sasa nikaona ni vyema kama ile tu kuambiwa tu tungeenda kanisa tuombe na at least inatusaidia. So kwa hapo before aokoke ama mi kidogo si hata mi kidogo naweza sema sikuwa nimeokoka ile kuokoka, lakini tu hiyo journey ilikuwa so hard. Yeah.
So acha tuongee kuhusu nyinyi kuja kwa Kristo ama weka Kioko ama wewe. Mlipataje kuja kwa Kristo? Mlikuja nyote as a couple ama ilikuja mwingine akavuta mwingine?
Hapo mimi mwenyewe ndo nilianza wakati mke wangu bado kama vile amekuelezea alikuwa kanisani, lakini bado alikuwa hajasimama vizuri. Yeye kuna muda alikuwa ananiambia tunaenda kanisa, yeye anaenda tu mara moja kwa mwaka. So ile mimi vile mimi ile kitu ilikuwa mimi sina mapenzi na kanisa. So mimi ndo vile ilikuja mwanzo ilianza na akiniambia niache ugoro. Ile sasa ndo ilikuwa ni ya kwanza. Ile sasa aling'ang'ana ile niache ugoro, mara ya kwanza akarusha, mara ya pili akarusha, mara ya tatu nikamwambia wewe, sasa mahali inafikia sasa tunakuja uko sana. So mpaka akaniambia sasa ngoja tupatie Mungu nafasi, ikifika muda utaacha. So nilipokuja mimi ni mwanzo Mungu niliona kitu cha kwanza namdhalilisha mke wangu. Wakati bado yeye ni mchanga na anaona anasemekana bwanake anavuta, anafanya hivi anafanya hivi. So naona pia wewe hiyo ni kitu ambayo inaleta shida mbaya. So nilipoacha next ilikuwa ni kuokoka. Hapo nilipokutana na watumishi wa Mungu wakiwa evangelist sasa wakuja wakaniambia neno, wakaniambia kuhusu Mungu. Mimi sasa na mimi nikaamua na moyo wangu wacha niokoke. Ilikuwa ni muda mgumu by the way, kulingana na kufanya huo uamuzi. Nilipookoka mke wangu hakuamini, maana amekuwa nyumbani, hakuwa town. So ilikuwa ni hard sana pia kwake kuelewa nimeokoka. So mimi sasa nilitamani sana niishi na yeye huko, ingawa pia alikuwa bara.
Oh, alikuwa bara hiyo wakati.
So ikawa sasa ile sasa kumleta huku tena ni shida, kazi ni shida, wakati hata marafiki nimechange.
Na wakati nilichecheka makanini marafiki, ilibidi mpaka kazi. Mimi nafanyanga kazi za mjengo sasa wale sasa tunaenda na wao kazi walikuwa ni wale wenzangu. Kwa hivyo sasa kama nilikuwa nakutania kwa mbana sasa siendi, si unaona kuna changamoto sasa.
Ah. Yenyewe iko.
So tukavumilia, ila tunashukuru Mungu maana huu wakati alituvukisha na tukawa salama, na mke wangu pia namshukuru kwa kunivumilia.
Amina.
Amen.
Ah, nasi tunaona mmekuwa mfano mzuri sana. Naona mko kwa department moja ya praise and worship.
Asante.
Unajua inajenga sana. Si wengi wanaweza simama akiwa wote katika huduma. Unaonanga either mama amekuja, mzee hayuko, lakini yote venye imesimama, Mungu awabariki. So, unajua mmekuwa mko na it is your first time to celebrate Mother's Day, si ndio?
Asante. Yes.
Juu na junior yuko ni almost one year ama.
Ako 1 year na miezi 6.
Ah, so ni your first time to celebrate Mother's Day. Utaambia nini mke wako juu leo ni Mother's Day obvious, eh? Utaambia nini?
Mke wangu, kile cha muhimu namwambia nampenda na mimi nashukuru sana kunifanya niwe baba mtoto.
Ah.
Maana si rahisi, wengine mnaopatana, lakini ule wakati wa kufanywa mtoto, kufanya baba yake mtoto inakosekana. Sawa. So mimi mwenyewe kile naweza mwambia congrats, umenifanya poa, umenifanya nikaheshimika. Leo hii ingekuwa si, unaona ingekuwa ni changamoto sana.
Kimunju ashtuki.
Naweza kwambia ni kuwish happy Mother's Day na ingine tu I love you.
Oh, thank you.
Kimunju.
Nanifanya nisikie very single lakini it is okay.
Kimunju ashtuki.
So asante kwa kututembelea katika podcast yetu.
Asante.
Umetujenga sana.
Pia sisi tumeshukuru.
Happy Mother's Day to you.
Yeah.
Yeah, mbariki.
Pia mwe na wakati mwema.
Okay.
Asante.
So that was all in our Kingdom Postcard podcast. Thank you.